Media kibao wakapiga piga vitu kama hivyo.
Yeah.
Tofauti na mabrother wetu wengine. Unajua Kigoma tumebarikiwa kuwa na wasanii wengi ambao wengine.
Hivi kina Diamond na nani unawazungumzaje pia eti? Na Alikiba.
Na wazungumzia, mimi mara nyingi hili swali inakuwa nalizungumzia ni mabro ambao wanafanya kitu kikubwa Tanzania na Afrika, lakini kwa namna moja au nyingine wametusahau wadogo zao.
Anakuja
Lakini au sio kwao huku.
Hapo.
Eti boy from Tandale. Boy from Tandale.
Inaweza, huwezi jua, inaweza kuwa sio kwao.
Huh?
Sasa wewe mwenyewe unautoa wapi?
Anakuja anaishia Tabora. Amefanya nani tamasha lake pale Tabora, afu Kigoma na Chakisogo hivi.
Wasafi Festival.
Yaani hawaleti chochote kile, yani inakuwa sio kitu kizuri sana.
Kwao kweli? It's not make sense.
Lakini pia nachukua watu walioko kwa boost pia, kwa sababu sasa hivi Cisco kubwa la Insta pia iko kule WCB, wale kina Snopa Big Sam, wale naona pia ni watu wa kuweza kuboost kwamba Kigoma wanahitaji.
Sasa wako WCB wana nafasi gani?
Una nafasi gani WCB?
What you talk about is like wana nafasi gani WCB au wanakaa getini tu?
Sasa mbona juu sana?
Mbona panic bro? Mbona panic?
Naumia sana kwamba anajiita msanii mkubwa afu sahau kwao. Kati na jamaa ndege na nafahamu kabisa kwamba hata ng'ombe akitaka kulisha anaanzia nyumbani.
Inategemea na jinsi mtu anaweza akakumbuka.
Au mlimfukuza?
Sasa tujakumbuka, lakini labda mimi siwezi kusema hicho sana. Tumwachie tu Monde.
Kwa unamtetea au unamuogopa?
Sio kwamba namtetea, unajua namuogopa, unataka nimnige au
Binafsi hichi ni kitu ambacho nakiongelea, ndo maana wenzetu wa kaskazini, sisemi kwa ubaya, sisemi kwa uzuri, ndio kitu ambacho umetushinda.
Yes.
Wachaga kule.
Ya, yani kwa sekta yote tu, hata tukiingia katika sanaa, walipo mapresenter wa kule, wasanii wa kule, kila kitu kitakuwa ni cha kule. Tofauti na sisi tumejisahau sana.
Yes.
Yeah.
Lakini mimi naona hii inatokana na nini? Sometimes tu kweli, si ndio hivyo? Hii inatokana pia hata ma sponsor na mameneja wenyewe wa mkoa wetu.
Wamelala.
Ujue kwa hivi, ukiongelea swala la Kigoma bado tuna dhana moja kwamba muziki ni uhuni. Yaani bado kuna watu wanaamini hivyo. Wakati tayari pia muziki ni kazi, umeona?
Hapana, hapana. Hatuwezi kumuona Diamond sasa hivi ana ride na drive anajenga na fanya kwa sababu bado ni uhuni. Watu sasa hivi wana mentality kama muziki ni business.
Nakwambia hivyo kwamba nachokwambia hivyo mimi namaanisha kitu kimoja, labda hujanielewa nilichomaanisha mimi.
Yes, yeah.
Watu wale unaona kina Joh Makini wanaenda Arusha, hawajipeleki.
Sawa.
Wale kuna watu wanaoandalia mazingira ndo wanaenda kule.
Lakini mimi nakumbuka Joh Makini mwenyewe chenye alikifanya, kuna kitu kimoja alifanya kwamba alisema back home back street.
Umeona?
Yeye mwenyewe alitoa kila kitu.
Lakini unajua anakaa wapi? Unajua anakaa wapi?
Daraja ngapi ile?
Anakaa da, wanakaa da weusi.
Lakini wana pale daraja tatu si daraja nini pale wana lebo yao na wanafanya kazi pale.
Mawazo yangu, lakini mawazo yangu.
Yes.
Kigoma yenyewe bado hatujaamka jamani.
Na kuamka kwetu tunachukua ma sponsor na unaona kama alivyokuwa anakuja Eddie Bliss, wangepatikana kama watu watano vile.
Wa kumsupport au
Sita.
Walikuwa wanakuja, kwa nini wasije? Sasa atakuja Kigoma, anajua anakuja kufanyana nini au nini.
unachohisi kwamba Tabora alivyokuja Diamond Platnumz pale Tabora alipelekwa?
Tabora wanatuzidi entertainment.
Nakuuliza kitu kimoja tu, simple questions. You have to answer me direct, right?
Sipo katika Wasafi.